Taasisi ya utafiti wa bahari na uvuvi nchini imezindua hatua mpya za kuendeleza uchumi samawati ikilenga kuongeza ajira, kuhifadhi mazingira na kukuza mapato kwa jamii za pwani. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura, mkurugenzi mkuu Paul Orina akifichua mipango ya kuanzisha kituo cha kitaifa cha rasilimali na mafunzo ya mariculture katika kaunti ya Kwale. Orina akisisitiza kuwa sekta ya ufugaji samaki na kilimo cha mwani ina uwezo mkubwa wa kutoa ajira kwa vijana.
Kama the champions of mangrove conservation katika ulimwengu mzima.
In the whole world, yeah.
Full thing. It's preparing them for the future.
Makofi kabisa.
Na imeweza kuzoea chakula kile cha kulishwa ili kwamba wakulima waweze kama the champions of mangrove conservation katika ulimwengu mzima, in the whole world.
In the whole world, yeah. Okay.
Jambo lingine ambalo sisi kama KMFRI tuna nafasi kubwa ya kuweza kusaidia Ministry of Education kuweza kuhakikisha kwamba wamepolish ile curriculum yao kwamba sasa sisi wale ambao tulikuja kusoma hii katika university, watoto wetu wanaisoma katika secondary school. It's a beautiful thing. It's preparing them for the future.